Tarehe zimepangwa na mikutano ya kwenda katika sherehe za makambi zimefika na huendi makambi, wewe umepooza. Kama Pasaka inatangazwa na watu wote wameambiwa walitayarishe, na wewe huendi kula Pasaka, wewe umefanya nini? Na kama wazazi wako wamekutuma kwenda kusoma shule, wewe kazi yako ni kutembea tembea na kuimba miziki ya Bongo Flava. Mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii. Yaani wewe umeenda shuleni kwenda kuimba hizo nyimbo badala kusoma kwa bidii, wewe umefanya nini? Kama katika tawi lako wanasema kwamba orodhesha na kuhamasisha watu, tunakwenda mkutano wa ASA, na wewe uhamasishi, hizo ni dalili kwamba wewe umefanya nini?
Umepooza.
Kwa hiyo watu wanaweza wakapooza kwa namna mbalimbali. Ndiyo maana mikutano kama hii ya ASA inaletwa kuturudishia uzima wetu uliokuwa umepooza, kuturudishia afya yetu ya kiroho, kutuleta upya karibu na Mungu. Kwa hiyo hawa jamaa wakaonekana wamebeba mtu katika machela yao, wamembeba, tubebe mgonjwa, wamembeba mgonjwa. Tembea kama mtu ambaye amebeba machela, usitembee kama mtu anafanya mazoezi.